Leo Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Nataka leo nifuate vizuri, unifuate.
Ndio. Vizuri.
Mungu ameweka neno mzuri ndani yangu na itakusaidia.
Amen.
Jambo la kwanza, hata kabla tusome neno, nataka ujue leo
Ndio. Yes. Yes.
mtu akizaliwa, mtu akizaliwa nyota yake inaenda unakuwa na nyota yako mbinguni, pale juu unakuwa na nyota yako.
Ndio. Yes. Amen. Yes.
Jambo lingine nataka ujue,
Ndio.
nyota ni ile gift ama skill Mungu amekupatia.
Ndio. Amen.
Nyota yako ukizaliwa hivi, mtoto akizaliwa ako na nyota yake.
Ndio.
Halo, leo tutaingia tu kwa Bible utashika.
Hello.
Number 2, nataka uelewe vizuri ni ya kwamba hizi nyota ama nyota ambayo uko nayo inaweza tumiwa na watu.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Pengine haujajenga, ungekuwa umejenga kitambo, lakini nyota yako ilikamatwa na mtu akajenga.
Yes. Ndio.
Hey.
Yes.
Pengine hauna gari, lakini kuna mtu alikamata nyota yako, anaendesha gari siku ya leo.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni Bible utasoma. Jambo lingine kwa hii maisha,
Yes. Yes.
unishike mzuri polepole.
Ndio.
Unaweza kuwa unafanya ile kitu si ile uliumbwa ufanye.
Yes.
Unaweza kuwa unauza mitumba na unafaa kuwa unauza hoteli.
Ndio. Uh-huh.
Unaweza kuwa wewe unalima na pengine unafaa kuwa unauza nyama.
Ndio. Yes.
Unaweza kuwa unauza viatu lakini pengine wewe ungekuwa unafanya kazi ya hardware.
Ndio. Yes.
Sasa hizi nyota kwa maisha unakuta unafanya kitu ambaye Mungu hakukuumbia ufanye.
Ndio. Yes. Yes.
Nilikuwa hoka, nilikuwa nauza sukuma, nilikuwa makanga, sikuwa nimeumbiwa hiyo, nilikuwa nimeumbiwa kuhubiria watu.
Ndio. Yes. Hapana. Yes.
Sasa mimi niko kwa nyota yangu.
Yes.
Na mimi nataka leo ujue pengine hauko kwa nyota yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nyota yako inaweza uawa iishe, na nyota yako inaweza tumiwa na watu.
Yes. Ndio.
Ni wangapi wameshika mpaka hapo? Utashika. Hebu soma Matendo ya Mitume 16:16. Matendo ya Mitume 16:16. Nataka tusome neno. Kuna mtu anafanya kitu ambaye hakuwa afanye hiyo kitu. Unaenda kwa kuleta viazi zinaoza, sababu pengine unafaa kuwa mwalimu, lakini nyota ikakamatwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na mtu akizaliwa anakuwa na nyota yake.
Ndio.
Yes.
Nyota yako. Ukiwa na nyota yako, hiyo nyota inakuangazia, unafanya kile unafaa kufanya.
Amen.
Amen.
Pengine wewe ni mwalimu na unafaa kuwa mwanasiasa.
Ndio.
Ndio.
Ukienda kwa wanasiasa unakuwa mzuri, lakini mahali uko sio mahali uko mahali haufai.
Yes.
Uko mahali aya.
Haufai.
Pengine ungekuwa umejenga, pengine ungekuwa na gari, pengine ungekuwa na biashara kubwa, lakini kuna watu walishika nyota yako wakaitumia, wameendelea, wewe umeisha.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haya, wewe niangalie tu kama haunielewi. Soma Bible, soma Bible. Matendo ya Mitume 16:16.
Siku moja
Siku moja kama ya leo,
tulipokuwa tunaenda mahali pa kusali,
huyu ni Paulo na Sila. Siku moja wakiwa wanaenda mahali pa kusali, kama hapa tumekuja kusali, walikuwa wanaenda mahali pa kusali siku moja.
msichana mmoja aliyekuwa na pepo
Msichana ni mmoja, si wawili, aliyekuwa na pepo.
mwenye uwezo wa kuagua,
Sasa hapo ndio nataka tushike. Huyu msichana mdogo alikuwa na pepo, ilikuwa na uwezo wa kuagua.
Ndio. Yes.
Kuagua ni nini? Kuagua ni nini?
Katariwa.
Sema divination.
Divination.
Sema diviner.
Divine.
Diviner.
Ako na uwezo wa kuagua.
Yes.
Wale wanapenda wale wa mama wa maombi ya nyumbani.
Ndio.
Huyu mama hanaga kanisa, lakini ni muombaji kwa plot.
Yes. Ndio.
Huyo ni diviner.
Yes.
Aye.
Aye.
Alikuwa na upepo ya uwezo wa kuagua.
Yes.
Aha, tuendelee.
Alikutana nasi.
Huyu dada aliyekuwa na pepo ya kuagua alikutana na Paulo na Sila.
Ndio. Yes.
Naye Paulo na Sila walikuwa naenda mahali pa kuomba.
Ndio. Yes. Naye.
Walipokutana na Paulo na Sila,
Msichana huyu alikuwa akiwapatia matajiri wake fedha nyingi kwa uaguzi wake.
huyu msichana Sasa hapa ndio nyota hapa ndio nyota hubadilishiwa.
Yes.
Haka kasichana kalikuwa na uwezo wa kuagua.
Ndio. Yes. Yes.
Na kwa sababu kalikuwa na hiyo roho ya divination, kuna matajiri walishika haka kasichana wakakaweka mahali, watu wanakuja wanafanyiwa divination, wanalipa pesa mingi kwa wale matajiri.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bible inasema wale matajiri walitumia nyota ya kale kasichana kujitajirisha.
Yes. Ndio. Yes.
Sasa nikikuambia kuna mtu anaweza kuwa naenda na gari na wewe unaenda miguu, kwa sababu alibadilisha nyota yako, unaona kama ninaongea mzaha.
Yes. Ndio. Yes.
Hello?
Hello.
Kasichana kako na hiyo kipawa, kasichana kako na hiyo pepo ya divination, lakini hakuna pesa kalipokea.
Ndio. Yes. Yes.
Kalishikwa na watu wakatumia hii nyota wakajitajirisha wenyewe.
Ndio. Yes. Yes.
Kasichana akakuwa na pesa, lakini kuna watu walishika hii kasichana wakajitajirisha sana.
Ndio. Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine kuna mtu leo alibadilisha maisha yako, anaendesha magari, anafanya mabiashara, lakini wewe umeajiriwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukienda kwa community fulani, sitataja, ni matajiri hapa Kenya sana, wanafanya mabiashara kwa makampuni, wameajiri watu wengi.
Yes. Yes. Ndio.
Ukiona mtu anaitwa Mutuku, ukiona mtu anaitwa Wanjala, kwa ile kampuni hawezi vutwa, hata akichelewa, hata akifanya nini, hawezi vutwa.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Hawezi.
Unasikia akisomewa, wengine wanavutwa, lakini Wanjala, Mutuku fulani hawezi vutwa. Na watakagi wa Kikuyu.
Yes. Hapana. Hatupendeki.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Huyo mtu atakaa hapo miaka 30 kwa sababu kuna nyota inafanyishwa kazi.
Ndio. Yes.
Wakati atazeeka atafukuzwa, lakini hiyo community itajitajirisha na nyota za watu.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Umenishika mpaka hapo?
Yes.
Sasa endelea kusoma. Hawa matajiri wakashika huyu msichana wakajitajirisha sana kwa hii kipepo ya divination.
Ndio. Yes.
Ehe.
Basi huyu msichana alimfuata Paulo na sisi akipiga kelele na kusema, hawa watu ni watumishi wa Mungu mkuu, wanawatangazieni njia ya wokovu.
Ehe. Ehe. Yes. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii pepo, hii divination ilikuwa ndani ya msichana, inaona.
Yes. Ndio. Yes.
Na nikakwambia siku ingine, different ya nabii na diviner ni mambo mbili.
Ndio. Yes. Ndio.
Different ya nabii na diviner ni kwamba nabii akiona kifo mbele yako atakwambia njoo nikuombee hiyo kifo isikupate.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Akiona mambo mabaya yanakuja atakwambia kuna watu wanakuja kukuibia, lakini njoo tuombe tukuitishie ulinzi.
Ndio. Yes. Yes.
Akiona kuna mtu amekurushia roho ya magonjwa, nabii atakwambia njoo tuombe hii pepo na mshale wa magonjwa ukafike mwisho.
Ndio. Yes. Amen.
Lakini diviner akiona jambo hawezi kuiondoa.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo atakwambia ninaona watu wanakuja kuiba, anyamazie hapo. Watu watakuja watavamia kwako, wataiba.
Yes. Ndio.
Diviner anaona lakini hana solution.
Yes.
Lakini nabii anaona lakini ako na solution.
Ndio.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Sasa huyu kasichana kameona kina Paulo na Sila ya kwamba ni watumishi wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Unajua hizi vipawa watu wazielewi.
Yes.
Kasichana kametambua kupitia kwa divination ya kwamba Paulo na Sila ni watumishi wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes. Yes. Hallelujah.
Hata kama kalikuwa kanafanya divination, bado kalikuwa kangeweza kujua ya kwamba Paulo na Sila hawa ni watumishi wa Mungu wanayeleta habari njema ya wokovu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ehe, kakaona na kakawa kanasema Hawa ni watumishi wa Mungu, wameleta habari njema ya wokovu. Hawa ni watumishi wa Mungu, wameleta habari njema ya wokovu.
Ndio. Yes.
Kakafuata Paulo na Sila, kakisema hawa ni watumishi wa Mungu, wameleta habari njema ya wokovu.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hivyo divination inaona.
Yes.
Ehe.
Akawa anafanya hivyo kwa siku nyingi.
Huyu msichana akawa anafanya hivyo kwa siku nyingi.
Yes.
Hata siku moja Paulo alikasirika, akamgeukia na kumwambia
Ndio.
huyo pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu.
Yes. Yes. Sasa Paulo ni mtumishi wa Mungu.
Yes. Ndio.
Ako na roho wa Mungu.
Yes.
Unajua divination inatumiwa na roho wa shetani.
Ndio.
Wakati kasichana kalikuwa kanaenda kakisema hawa ni watumishi wa Mungu, Paulo alijua hata kama kanasema hivyo, kanamuona through divination.
Yes. Yes. Yes.
Ulimwengu wa kiroho, hata kama wewe ni muombaji na umeokoka, lazima ujue kujua kufanya kazi kwa ulimwengu wa kiroho.
Ndio. Yes. Ndio.
Amen. Lazima ujue kufanya kazi kwa ulimwengu Wa kiroho.
wa kiroho. Amen.
Na dhamiri yako isife.
Yes.
Sasa Paulo akakasirika.
Ndio.
Kwa sababu alijua kasichana, hata kama kanasema sisi ni watumishi wa Mungu, kako na pepo ndani yake.
Yes. Ndio. Kweli.
Haleluya.
Amen.
Kako na nini? Pepo ndani yake. Paulo akakasirika, akakemea ile pepo ndani ya kale kasichana.
Ndio. Kweli.
Hiyo pepo ya divination.
Yes.
Hiyo pepo ya kuagua.
Ndio.
Akakemea hiyo pepo kwa ile kasichana.
Yes.
Na hiyo pepo ikawachilia kale kasichana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati pepo iliwachilia kasichana, wale watu walikuwa wanatumia nyota ya kale kasichana, wakajitajirisha, biashara yao ikaharibika.
Ndio. Yes. Yes. Kweli.
Ai, ai, ai. Haya, soma soma tu, tunaendelea mzuri. Soma tu pole vizuri, jenga.
Mara huyo pepo
Mara huyo pepo Akatoka kwa msichana.
akamtoka. Matajiri wa yule msichana.
Sikia sasa, msichana si tajiri, lakini matajiri wa ule msichana
Yes.
walipoona kwamba tumaini lao la kupata mali limekwisha.
Umesikia Bible vile inaongea mzuri?
Ndio.
Unasikia vizuri?
Yes.
Walipoona tumaini lao la kupokea mali limeisha.
Yes.
Kwa hivyo walibadilisha nyota yule msichana, wakaitumia wakapata mali nyingi sana.
Yes.
Lakini wakati pepo ilitolewa na Paulo, wale matajiri wakajua, wakaona tumaini lao la kupokea mali limeisha.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi nataka leo ujue nyota yako kuna mahali inatumika.
Ndio. Yes.
Wewe unaishi maisha ya shida, lakini kuna nyota yako mahali inatumiwa.
Ndio. Amen.
Na baada ya ibada ya siku ya leo nitaambia Mungu arejeshe nyota ya kila mmoja, muanze kubarikiwa kwa hii madhabahu.
Ndio. Amen.
Muanze kuendelea mbele kwa hii madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtuko Wafula fulani watakaa hapo, hawawezi vutwa, lakini nyota inatumika.
Ndio.
Hao ndio wanaleta wateja kwa hizo biashara.
Yes.
Huyo mtu, hiyo community, mkienda kufanya kazi mkiwa wengi, wanaspot mtu mmoja ako na nyota, wanaitumia mpaka wakati watazeeka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hebu sema, inua mikono juu, sema nyota yangu haitatumiwa na mtu.
Nyota yangu haitatumika.
Sema na nguvu, nyota yangu haitatumiwa na mtu
Nyota yangu haitatumiwa na mtu Kumletea utajiri.
kumletea utajiri. Yeah, inafaa wewe nyota yako itumie ikuletee utajiri. Soma.
Waliwakamata Paulo na Sila.
Wale matajiri wakakasirika. Walipokasirika, maana biashara imeisha, wakakamata Paulo na Sila.
Ndio. Yes.
Ehe.
Wakawaburuta mpaka hadharani mbele ya wakuu.
Wakawaburuta Wakawavuruta hadharani mbele ya watu wakubwa. Ehe.
Yes.
Twende verse 25.
Sasa sikia.
Yes.
Wale matajiri walikasirika, maana kipawa hii nyota walikuwa wanatumia kujitengenezea mali, tayari imeharibiwa.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Paulo amekemea pepo.
Yes.
Paulo ameharibu biashara.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nasema siku ya leo, ikiwa kuna watu wanafanya biashara mahali mmekaribia, mahali mnafanya mabiashara, kuna watu wamekamata nyota wanafanya biashara hapo,
Leo. Yes. Ndio.
Ndio.
wanatumia uchawi na uganga, hizo biashara ziende chini, na biashara zenyu zianze kwenda juu.
Ndio. Ndio. Amen.
Nasema Leo kunabadilika.
Ndio.
Nasema leo kunabadilika.
Amen.
Nasema leo kunabadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu anaweka vitu huko kwa biashara, lakini anakamata anga yako.
Ndio. Yes.
Wewe huwezi ukauza, lakini ameweka wa miungu yake.
Yes.
Nasema hiyo miungu ianguke siku ya leo.
Ianguke.
Hiyo miungu ibomoke siku ya leo.
Ibomoke.
Hiyo miungu ianguke siku ya leo katika jina la Yesu.
Ianguke. Amen.
Wale matajiri wakasikia vibaya, wakakasirika, wakaburuta Paulo na Sila, wakawapeleka mpaka gerezani.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakawapeleka wapi?
Gerezani.
Gerezani.
Ndio.
Aha. Lakini hata wakikupeleka gerezani, hawatakuweza ukiwa na Mungu mkuu.
Yes. Yes.
Hawatakuweza ukiwa na Mungu wa hii madhabahu.
Yes.
Hata wakikupeleka wapi, nasema hawatakuweza, kwa sababu tuko na Mungu ambaye ni Mungu mkuu
Ndio. Hey. Yes.
Ndio.
wa haya madhabahu katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Aha. 25.
Karibu na usiku wa manane,
Wakapeleka Paulo na Sila, wakawavuruta wakaweka gerezani. 25.
Karibu na usiku wa manane,
Karibu na usiku wa manane,
Paulo na Sila walikuwa wakisali
Paulo na Sila walikuwa wakisali kwa gereza
na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu,
na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu,
huku wafungwa wengine
huku wafungwa wengine
wakiwa wanawasikiliza.
Wafungwa wengine wanawasikiliza.
Ghafla kulitokea mtetemeko mkuu
Ghafla kwa hiyo gereza kulitokea mtetemeko mkuu wa ardhi
wa ardhi ambao ulitikisa misingi ya gereza.
Ambao ulitingiza misingi ya gereza. Aha. Soma tu.
Mara milango yote ikafunguka,
Mara milango yote ikafunguka,
na minyororo iliyowafunga hao wafungwa
na minyororo iliyokuwa imefungwa hao wafungwa Ikakatika.
ikaachana.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikuambie mpendwa, na unisikize vizuri.
Yes.
Hakuna mtu atatumia nyota yako tena.
Ndio.
Sasa lazima ujue kuna watu hutumia nyota za watu wengine kujitajirisha.
Ndio. Yes.
Wanabadilisha maisha yako.
Ndio.
Ile maisha unaishi si maisha yako.
Ndio.
Nimekuja nikuambie na hii microphone.
Yes.
Ile maisha unaishi si maisha yako.
Ndio.
Wewe ambao unanisikia asubuhi ya leo, ulibadilishiwa maisha.
Ndio. Yes.
Lakini kwa ibada ya siku ya leo, tunabadilisha maisha yetu.
Ndio.
Yes.
Tunarejeshewa maisha yetu.
Amen.
Ulibadilishiwa maisha, lakini kwa ibada ya siku ya leo tunarejeshewa maisha yetu.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya. Wakashika Paulo na Sila, wakawapeleka gerezani, wale matajiri wa ule msichana.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini ninashukuru Mungu, watu wa Mungu wezi wakawamaliza.
Yes. Ndio.
Paulo na Sila wakaendelea kumsifu Bwana, hata wakiwa gerezani, wakasali kwa Bwana, wakamsifu Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Biblia yangu inasema ya kwamba ghafla kukatokea mtetemeko mkubwa.
Yes.
Ndio.
Kama kuna mtu anapenda maombi kwa hii madhabahu, utatembea na mtetemeko mkubwa.
Yes. Ndio.
Hakuna minyororo itaweza kukufunga kwa sababu ya maombi.
Yes. Yes.
Wacha nikwambie mpendwa, walihukumiwa, wakapelekwa gerezani.
Yes. Ndio.
Pengine Paulo na Sila kupitia kwa ile makosa walihukumiwa, waliambiwa watakaa gerezani kwa muda wa miaka 3, waliambiwa watakaa gerezani kwa muda wa miaka 5.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Lakini niko na habari njema.
Yes.
Lakini niko na habari njema.
Yes.
Lakini niko na habari njema.
Ndio.
Waliambiwa kifungo chao ni cha miaka 5, ni cha miaka 10.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini walipoenda gerezani hawakuacha kuomba, hawakuacha kumsifu Bwana.
Yes. Yes.
Ndio.
Milango ya gereza ikafunguka.
Yes.
Nimekuja kuambia mtu hapa leo, lazima kila milango iliyofungwa ndani ya maisha yako, kwa ibada ya siku ya leo, hiyo milango itafunguka.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Hiyo minyororo waliokufunga nayo inaenda kukatika katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani hata nikuambie, walifungwa siku moja, hawakufikisha asubuhi.
Yes. Ndio. Yes.
Walifungwa siku moja, hawakufikisha asubuhi.
Ndio. Amen.
Na nacho nikuambie leo, walipoomba na kusifu,
Yes.
Yes.
kuna wafungwa walikuwa nasikia wakiomba, ghafla kukatokea Sauti kubwa.
Yes. Ndio.
Na kukawa na nguvu kwa ile gereza.
Ndio.
Paulo na Sila waliingia gerezani.
Yes. Yes.
Haikufika asubuhi.
Yes.
Wakati waliomba wakati wa usiku, milango ikafunguka, minyororo ikakatika, wakatoka nje tena.
Ndio. Yes. Ndio.
Amen.
Yes.
Niko na Mungu ambaye hajui protocol.
Yes.
Yes.
Niko na Mungu ambaye hata ukifungwa na sheria za Kenya anafanya kitendo, maisha yako inakubadilika.
Yes. Ndio. Hey.
Haleluya.
Amen.
Walienda mpaka kwa hakimu, wakahesabiwa mashtaka yao, wakapelekwa gerezani.
Ndio. Ndio. Yes.
Watu ambaye ni wa maombi, watu ambaye anajua kusifu Mungu, waliwacha wafungwa huko.
Ndio. Yes. Amen.
Kuna watu utaacha kwa mashida, kuna watu utaacha kwa mashida,
Ndio. Ndio.
Yes.
kuna watu utaacha kwa madeni,
Ndio.
Ndio.
kuna watu utaacha kwa kuombaomba.
Ndio.
Walienda gerezani wakasali na kuomba, wakaacha wafungwa wengine huko, hawakumaliza kifungo
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Yes.
kwa sababu malaika alishuka kutoka mbinguni,
Ndio.
Ndio.
kwa sababu malaika walishuka kutoka mbinguni, wakafungua minyororo yote, wakafungua milango yote.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Hey.
Unanisikia?
Ndio.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Haijalishi watu wanasema nini, haijalishi watu wamekuweka wapi, lakini nimekuja nikuambie, Paulo na Sila hawakufikisha asubuhi.
Yes. Yes. Haijalishi. Sema. Ndio.
Hata kama kifungo kilikuwa kinasema ni miaka 30, walienda siku moja wakatoka nje siku moja, waliingia gereza siku moja wakatoka siku hiyo hiyo.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hey. Hey.
Kuna mtu hapa amefungwa kifungo cha madeni miaka yote.
Ndio. Yes.
Ndio.
Kuna mtu hapa amefungwa kifungo cha kukopakopa miaka yote.
Yes. Ndio.
Kuna mtu hapa amefungwa kifungo cha aibu na mashida.
Ndio. Ndio.
Natangaza kwa jina la Yesu, kama vile Paulo na Sila waliingia kwa kifungo wakatoka siku hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika ibada ya leo kuna watu wanawachiliwa, kuna watu wanawekwa huru.
Ndio. Ndio.
Hauwezi ukaweka biashara, hiyo ni kifungo.
Ndio. Ndio.
Hauwezi ukafanya kazi, hiyo ni kifungo.
Ndio. Ndio.
Hauwezi ukapata pesa, hiyo ni kifungo.
Ndio. Yes.
Natangaza asubuhi ya leo, kuna watu wanafunguliwa hiyo kifungo ya miaka mingi, unafunguliwa kwa ibada ya siku ya leo.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Hey.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mimi nasema siku ya leo, waliingia gereza wakiwa wafungwa,
Sema.
Ndio.
lakini baada ya masaa kidogo wakatoka wakimsifu Bwana, wakaacha wafungwa wengine huko.
Ndio. Amen.
Ndio.
Kuna watu unawacha kwa mkopo, kuna watu unawacha kwa madeni,
Yes.
Ndio.
kuna watu unawacha kwa aibu, kuna watu unaacha kwa hizo mashida.
Ndio.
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 Vile umeingia na hii madhabahu, vile umeingia na ile mlango, nasema vile umeingia na ile mlango,
Yes. Ndio.
Ndio.
na kutabiria leo, sio vile utatoka, sio vile utatoka.
Yes. Ndio. Ndio.
Vile uliingia na ile mlango, uliingia na madeni, uliingia na magonjwa, uliingia na mashida, uliingia na majoto, hautatoka vile uliingia.
Yes. Ndio. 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 Hey.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mimi nakutabiria leo,
Ndio.
Sema.
hautoki vile uliingia.
Ndio.
Yes.
Unatoka mtu amebadilika, unatoka mtu akiwa huru.
Ndio.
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 Hiyo magonjwa inaanguka yenyewe,
Yes.
Ianguke.
hiyo magonjwa inaanguka sasa, hiyo mapepo inaanguka sasa,
Ianguke. Ianguke.
Ianguke.
hiyo magonjwa inaanguka sasa,
Ianguke.
Ianguke.
hiyo magonjwa inaanguka sasa, hiyo madeni inaanguka sasa,
Ianguke. Ianguke.
Ianguke.
hiyo minyororo ya shida
Ndio.
Ianguke.
inaanguka sasa,
Ianguke.
Ianguke.
inaanguka sasa,
Ianguke.
Ianguke.
inaanguka sasa,
Ianguke.
Ianguke.
inaanguka sasa.
Ianguke.
Ianguke.
Haleluya!
Ndio.
Hallelujah.
Hiyo mara ya rejection
Yes.
Ianguke.
inaanguka sasa,
Ianguke.
Ianguke.
inabomoka sasa.
Ianguke.
Ibomoke.
Haleluya!
Amen.
Hey.
Nasema leo watu walikamata nyota yako, wanaifanyisha biashara kule Gikomba, wanaifanyisha biashara kule Marigiti, wanaifanyisha biashara.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo nyota inarejeshwa leo,
Yes.
Amen.
hiyo nyota ya biashara inarejeshwa leo.
Ndio. Ndio.
Hey.
Haleluya!
Amen.
Mtu ako na duka kubwa, anauza vitu na kompyuta, anatumia nyota yako.
Yes. Ndio.
Ndio.
Yes.
Wewe unazururisha maembe,
Ndio.
Yes.
unazururisha nguo.
Ndio.
Yes.
Hiyo nimekataa kwa hii madhabahu.
Ndio.
Hiyo nimesema nimekataa.
Ndio.
Hiyo nasema nimekataa.
Nimekataa.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hiyo nimekataa.
Ndio.
Tumekataa.
Nyota yetu turudishiwe kwa ibada ya leo.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hebu kaa chini. Nifunza nafunza, hata sikuhubiri. Nyota hutumiwa na watu.
Amen.
Yes.
Haya, soma hiyo ingine.
Twende kitabu cha Matthew.
Matthew 2.
Matthew 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Soma tu polepole.
Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu.
Huyu ni Yesu. Yesu ni Mungu. Watu wanasema Yesu ni Mungu. Mimi nasema Yesu ni Mungu.
Ndio.
Yesu alizaliwa Bethlehemu,
Mkoa Yudea, wakati Herode alipokuwa mfalme.
Herode alikuwa mfalme.
Punde tu baada ya kuzaliwa kwake,
Sikia, unajua nilikuambia mambo, unaona kama anaongea mambo yangu. Baada ya mtoto Yesu kuzaliwa kwake,
wataalamu wa nyota
wataalamu wa tuko pamoja sasa?
Nyota. Yes.
Yesu amezaliwa ni mtoto mdogo.
Ndio.
Wataalamu wa nyota wakafanya nini?
Yes.
kutoka mashariki
Wataalamu wa nyota kutoka mashariki
Yes.
walifika Yerusalemu,
walifika Yerusalemu, wakauliza,
wakauliza, yuko wapi mtoto?
walijuaje amezaliwa?
Divination.
Walifika Yerusalemu. Hawa si madivina jenga, hawa ni wataalamu wa nyota, sio madivina hawa.
Yes. Ndio. Wataalamu.
Bwana asifiwe.
Yes.
Walipoona wakati mtoto alizaliwa, wataalamu wa nyota waliona kuna nyota walisomea huko juu.
Yes. Iko wapi? Agani.
Walisomea wapi?
Uko juu.
Agani.
Kwa huko juu.
Yes.
Wakaona usiku kuna nyota si ya kawaida, wakajua kuna mtoto mfalme amezaliwa.
Ndio. Yes.
Wakachukua safari wakaingia Yerusalemu.
Yes.
Tuendelee kusoma.
Wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa?
Wakauliza kule Yerusalemu, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Wakati wanauliza hivyo, hata Herode hajui.
Ndio. Yes.
Hakuna mtu anajua ya kwamba kuna mtoto mfalme amezaliwa.
Ndio. Yes.
Lakini wataalamu wa nyota walisoma kwa nyota, wakajua kuna nyota ya mfalme imezaliwa.
Yes. Ndio. Yes.
Na hata nikuambie katika Roho Mtakatifu, kila mtu huzaliwa na nyota ya ufalme.
Ndio. Yes.
Kila mtoto huzaliwa na nyota ya kifalme.
Ndio.
Ndio.
Lakini nyota hukuja inaharibiwa.
Yes.
Yes.
Nyota hukuja inaibiwa.
Ndio.
Ndio.
Nyota hukuja inaharibiwa.
Ndio.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakaifuata wakaenda Yerusalemu, wakauliza ako wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa?
Yes.
Tumeiona nyota yake iliyotokea mashariki.
Si umesikia sasa?
Ndio.
Hao waliona nyota ya mfalme hata kabla kuzaliwa.
Yes. Yes.
Wakati mama yake amezaa Yesu, wataalamu wa nyota washaona nyota.
Ndio. Yes.
Hebu nishike mzuri leo.
Yes.
Kuna mtu aliona nyota yako.
Ndio.
Wewe kazi yako ni kuhangaika.
Ndio.
Yes.
Kuna mtu aliona nyota yako
Yes.
Ndio.
ya kwamba utaenda mbali,
Ndio.
Yes.
akaiharibu, akaibomoa,
Ndio.
Ndio.
Yes.
akaibomoa,
Yes.
Ndio.
akaiba nyota yako.
Ndio.
Yes.
Sasa nataka unishike ili tuitishe nyota zetu, tuendelee kufanya mabiashara,
Ndio. Ndio. Yes.
Yes.
tuendelee kutajirika,
Ndio.
Ndio.
maana tunajua kuna nyota zinakamatwa,
Ndio. Ndio.
Ndio.
zinatumiwa kutajirisha watu.
Amen.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakaenda wakauliza, huu mtoto ako wapi?
Ndio.
Alikuwa anauliza Herode na wakuu,
Tukaja kumwabudu.
Wanauliza, tumekuja kuabudu huyu mfalme amezaliwa, lakini mfalme ni mtoto.
Yes. Ndio.
Ndio.
Yes.
Kwa hivyo ni nyota ya kifalme iko ndani ya mtoto.
Ndio.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Kweli.
Sasa wanasema tumekuja kutafuta hii nyota ya kifalme ili tuweze kumwabudu.
Ndio. Yes.
Soma.
Mfalme Herode aliposikia hayo,
Mfalme Herode aliposikia hayo
alifadhaika yeye pamoja na wakazi wake.
alikasirika sana pamoja na wakazi wake, maana alikuwa mfalme na anasikia kuna mfalme mwingine amezaliwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hebu nikuulize swali.
Uliza.
Kama we ni mfalme wa nchi, unanisikia?
Ndio. Eh.
Magda, unanisikia? Kama we ni mfalme wa nchi na kuna mfalme amezaliwa, anafaa kukusumbua?
Ndio. Yes.
Anafaa kukusumbua? Si unajua kuna time ya kulewa, ako na time ya kwenda shule, ako na time ya kuwa mtu mkubwa, aanze kufanya kampeni.
Hapana. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini Herode,
Yes.
shika hii. Herode aliposikia kuna mfalme amezaliwa, akakasirika sana na wakaaji wake.
Ndio. Yes. Ndio.
Hata wewe wakati ulizaliwa, kuna watu walikasirika sana.
Yes.
Ndio.
Mm.
Kuna watu walikasirika
Sana.
Zaidi.
wakati ulizaliwa.
Yes.
Kuna maroho ilikasirika sana.
Yes.
Kuna Herode alikasirika sana.
Ndio.
Yes.
Amen.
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 Umenishika? Maana anajua huyu mfalme anakuja sio mfalme wa kawaida.
Yes. Ndio. Yes.
Soma. Soma.
Miji maarufu ya Yudea, maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli.
Yes. Ndio. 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 Yes. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Huyu mfalme alikasirika sana kwa sababu kuna mfalme ambaye amezaliwa anakuja kuongoza taifa la Israeli.
Ndio. Yes.
Unanishika mpaka hapo?
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Herode alikuwa anatafuta nyota ya Yesu wakati ako mdogo aimalize, lakini Mungu hawezi akakubali.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hata we nyota yako ilibadilishwa.
Ndio.
Kwa ibada ya siku ya leo tutarejesha nyota zetu.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Tutaendelea kufanya mabiashara, tutaendelea kufanya kazi, kwa sababu unatembea na nyota yako.
Ndio. Ndio. Amen.
Akaita wale watu, haleluya, akawaambia nipelekeni mahali mtoto amezaliwa, hata mimi nataka kwenda kumwabudu.
Amen.
Yes.
Lakini hakuwa anataka kumwabudu, alikuwa anataka kumumaliza.
Ndio. Yes.
Tuendelee kusoma. Thank you Jesus.
Verse 7.
Verse 7.
Hapo Herode aliwaita faragani hao wataalamu wa nyota,
Hapo Herode aliita wale wataalamu wa nyota.
akawauliza.
Yaani unatafuta usiku na mchana, nyota yako inafaa kuwa mbali.
Yes.
Hebu ambia jirani yako, unafaa kuwa mbali sana kimaisha.
Unafaa kuwa mbali sana kimaisha.
Kuwa mbali sana kimaisha.
Unafaa kuwa mbali sana kimaisha.
Yes.
Eh? Akawaita wale wataalamu wa nyota faragani, mahali mbele ya watu.
Ndio. Yes.
Akawauliza aje? Akawauliza.
Akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea.
Ehe. Yes.
Kisha
Ndio.
akawa
Ndio.
Kakasema poem mbele ya president.
Yes.
Baada ya kutoa poem, president alisema atashughulikia masomo yake, akajengea mama yake, wakapata kazi.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Nyota ikifanya kazi,
ndio.
Ndio.
kupata dhahabu ni rahisi.
Amen.
Yes.
Nyota yako ikikuongoza, kupata manemane ni rahisi, kupokea baraka ni rahisi.
Yes. Yes.
Amen.
Hebu nisaidie na tumaji hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyota ikikuongoza, mtu kukupatia milioni 1 ni rahisi.
Yes. Amen.
Mtu kukubariki na pesa ni rahisi.
Ndio.
Walipoenda kwa mtoto, wakamkuta mahali pale, wakasujudu, wakatoa dhahabu zao, wakapatia mtoto, wakabariki mtoto.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Sio mtoto alibarikiwa, ni nyota yake ilikuwa inafanya kazi.
Yes. Amen.
Hebu muulize mwenzako, nyota yako iko wapi?
Nyota yako iko wapi?
Muulize nyota yako inafanyishwa kazi wapi?
Nyota yako inafanyishwa kazi wapi?
Kiatu imeisha, imetoboka, inaenda ikichukua mawe, lakini ni nyota inafanyishwa kazi mahali pengine.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Pokea, pokea in Jesus name.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Viatu inabeba mawe, nguo zimeisha.
Yes. Ndio.
Kuna mtu anavaa nguo za China, kuna mtu anavaa nguo za Turkey.
Ndio.
Alikamata nyota yako.
Yes.
Leo kwa ibada ya leo ninafundisha neno ama si neno?
Neno.
Niko kwa neno.
Yes.
Eh?
Ndio.
Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Waliyekamata nyota yangu, nyota yangu inirejee.
Waliokamata nyota yangu, nyota yangu inirejee.
Sema nyota yangu ikuje.
Nyota yangu ikuje.
Hapa niko na matajiri, hapa niko na mamilionea, lakini nyota zilikamatwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa nasema nyota yako ya milionea, nyota yako ya biashara, nyota yako ya kufanikiwa, wacha irejee kwa maisha yako, na maisha yako ikaweze kuwa ya baraka.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Haleluya. Hebu nikwambie, ukienda kwa hoteli yule anakuserve, tuongee ukweli, ile chakula inauzwa na yule anakuserve.
Ndio.
Kama umeenda kwa hoteli ya chini na umemaliza kusaviwa unalipa. Kama unataka kumpatia katipu, kama ni chini utampatia 30. Mwambie nimekupatia tip, chukua change.
Ndio.
Ukienda hoteli ya juu usaviwe vizuri, hawezi pia mtu ka 50.
Yes. Ndio.
Utampatia ngiri 2 kama tip.
Kweli.
Unalishika?
Ndio.
Sasa wewe nyota iliondolewa, kile unaweza barikiwa nayo ni 30 bob. Sema 30.
30.
50. 100. Hawezi pitishiwa hapo. Hawezi pitishiwa hapo. Maana maisha yako mtu anakuona, nikitaka kukubariki naweza kubariki na 100. Mimi ukinipea 100 nitakurudishia na nikuambie barikiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale walipokuja wakakuta nyota ya Yesu inaangaza.
Ndio.
Sasa tumetoka kwa mtoto. Wakaona hii nyota ni ya kifalme.
Yes.
Hawangetoa dhati.
Kweli.
Walifungua hazina zao.
Hazina zao.
Walifungua hazina zao.
Hazina zao.
Wakatoa kitu inaitwa dhahabu.
Dhahabu.
By the way, unajua unaweza kufa bila kugusa dhahabu. Unaweza kufa uzaliwe, uishi, ukufe bila kuguza dhahabu. Lakini na declare kwa hii anga.
Yes.
Wewe au behave kama mimi ni nabii wako. Na declare kwa hii. Mimi nataka nyota yako iangaze.
Ndio.
Nyota yako kutoka leo.
Yes.
Kwanza urejeshewe.
Yes.
Ya pili iangaze.
Ndio.
Na itembee mbele yako.
Ndio.
Kaa chini, kaa chini. Kuna jamaa moja alinistua sana. Huyu jamaa anauza anapika chapati.
Ndio.
Anapika chapati Pipeline. Anauza chapati peke yake, ukulia hapo ama ubebe. Hana chai. Unanisikia?
Ndio.
Sasa huyu jamaa akifanya kazi, is a true testimony.
Yes.
Akifanya kazi yake, hakuna wakati anapata nafasi ya kupeleka pesa kwa bank.
Yes. Ndio.
Maana anaamka 4 Pipeline. Anafanya kazi mpaka saa 5 ya usiku, saa 4.
Ndio.
Hana nafasi ya kupeleka pesa kwa bank. Umenishika?
Ndio.
Alikuwa ananunua makitu, alikuwa ananunua plot 450. Akakuja akapea mwenye kuuza. Mimi nilikuwa hapo.
Ndio.
Nikamwambia ule mtu, kuletewa pesa cash ya aina hii, tuende ihesabiwe kwa bank tujue ni fake kama iko sawa. Haleluya.
Amen.
Nyota yako ikiangaza, kile unafanya huwa kinaongezeka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huwa kinaongezeka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nyota yako ikirejea, ikitoka mahali inatajirisha watu, ikuja kwa maisha yako, kile unafanya huwa kinaongezeka.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Kinaongezeka.
Unatajirika wewe mwenyewe kuliko nyota yako kutajirisha watu.
Ndio.
Ndio.
Tukaenda kwa banki ya Equity, pesa ikahesabiwa papa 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 450.
Ndio.
Ule akampatia vitu za plot. Haleluya.
Amen.
Mimi nikauliza ule kijana, unafanya kazi wapi? Nilikuwa nafikiri ataniambia nafanya na Barclays Bank, nafanya kazi town, nafanya kazi hapa Hill. Akaniambia, mchungaji, kazi yangu iko Pipeline, mimi huuza chapati. Chapati na nini? Chapati peke yake.
Chapati.
Huyo ako kwa nyota yake. Huyo mtu ako kwa nyota yake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na mwingine anaweza uza chapati hapo zianze kukauka.
Kabisa.
Zianze Za huyu anauza hata hapati time ya kupeleka pesa kwa bank.
kukauka. Ndio, nyota yake.
Nyota iko hapo.
Ndio.
Mungu arejeshe nyota yako.
Amen.
Mungu arejeshe nyota yako leo.
Amen.
Mungu arejeshe nyota yako leo.
Amen.
Hebu just imagine leo ningekuwa kwa hawking. Hiyo haikuwa nyota yangu. Haikuwa nyota Nyota yangu ni hii.
yako.
Naambia mwenzako leo natoka hapa na nyota yangu.
Leo natoka
hapa na nyota yangu.
Sema amen.
Amen.
Namalizia, tuendelee tu. Leo nitakufundisha kitu tu.
Verse 12.
Verse 12.
Mungu aliwaonya.
Mungu, unaona sasa Herode. Sasa Mungu aliwaonya
katika ndoto wasimrudie Herode.
Wasimrudie Herode.
Hivyo
anaabudiwa, muje mnichukue twende tuabudu mtoto. Lakini Mungu akawaonya wasirudi kwa Herode. Mungu anajua.
Mungu anajua vile wanaiba nyota zetu. Mungu anajua vile wametajirika na nyota zetu. Mungu anajua.
Najua.
Ule ananisikia. Wakakosana.
Ndio.
Maana kasichana akikaambia wakuje church kataki. Kalikuja siku moja tu akawaambia hiyo church sitaenda. Ule Ruth ananisikia. Kasichana ka kazi wanafanya kazi pamoja. Hata yeye mwenyewe amepatia kasichana ka kazi simu ya 15,000 katumie. Amen.
Amen.
Kasichana ka kazi mama yake anaitisha kasichana pesa zinaisha. Yule anaongezea za juu.
Ndio.
Mama yake akiwa nyumbani. Wala asifiwe.
Amen.
Alafu wakaendelea hivyo. Walipokosana, maana mama ya mkasichana anasumbua mwajiri. Walipokosana kasichana kakaenda. Wakafukuza, wakakosana. Kalipoenda kakamwambia utanijua. Bwana asifiwe.
Amen.
Utajua nimetoka mahali fulani Haya.
fulani.
Ananisikia. Wakaendelea. Alikuwa anafanya biashara ikakauka. Manyumba yake ya kukodeshwa watu wakahama.
We.
Mnanishika?
Ndio.
Haya, mambo ikaharibika. Kuja maombi hapa, mimi nikimuombea, unajua nimezoea kuombea. Naona mtu ana behave mapepo nini, kashindo ni nini? Sasa kwa deliverance, anaanza kwa deliverance wakati Mungu anamkomboa, ule anasema siwachi, nataka kuwe maskini, nataka aishe, nataka biashara ziishe.
Nyota.
Kwa deliverance.
Ndio.
Kwa hivyo kalienda kakakamata nyota yake ya biashara. Manyumba watu wanahama, biashara zinaisha.
Nyota.
Baada ya kuomba, nikaomba, nikaomba. Hata alikuwa ameaffect mtoto. Unaajiri mtu akitoka anakamata nyota. Baada ya deliverance.
Ndio.
Shukuru Mungu kwa kanisa ya deliverance.
Yes.
Shukuru Mungu kwa kanisa ya deliverance.
Ndio.
Watu wanasema tunafanya sarakasi, lakini sio sarakasi, ni Mungu anakomboa watu wake.
Yes.
Ndio.
Aliambia Musa, enda kwa Farao ukomboe watoto wangu kwa mikono ya Farao.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hata yeye hakuwa anajua.
Yes.
Deliverance, maana nataka aishe, nataka akuwe maskini.
Yes.
Mimi natoa watu kwa nyumba zake.
Ndio.
Nikaomba tukafanya deliverance. Ya mwisho akasikia akasema nimemwachilia. Nimemwachilia. Kutoka hapo.
Nyota.
Kutoka hapo.
Hapo.
Biashara ilikuja, ndio hiyo ameguzwa. Guzwa kabisa, kombolewa kabisa. Pokea malaika.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aikombolewa hapa.
Ndio.
Huyo mapepo na madivination.
Yes.
Ikasema nimeondoka.
Iondoke.
Nimewachilia.
Iondoke.
Huyo pasa kona moto.
Yes.
Hiyo madhabahu sitaiweza.
Ndio.
Walienda kwa uchawi.
Yes.
Kubadilisha nyota.
Ndio.
Tuko na madhabahu.
Ndio.
Iko na fire.
Ndio.
Iko na fire.
Fire.
Iko na fire.
Fire.
Iko na fire.
Fire.
Iko na fire. Iko na fire.
Fire.
Iko na fire.
Fire.
Haleluya.
Hey.
Mapepo ikasema hiyo madhabahu sitaiweza.
Hey. Hey.
Hiyo mchungaji ni moto.
Ndio.
Ikaondoka.
Fire.
Na mimi nasema leo waliyeshika nyota yako leo ni fire.
Fire. Fire. Fire.
Leo ni fire.
Fire.
Leo ni fire.
Fire.
Leo ni fire. Leo ni fire. Katika
jina la Yesu. Hey, hey.
Ah. Unajua kama hujakasirika na hiyo mashida unapitia, bado unakaa kwa kiti starehe. Kama hujachokeshwa na kuombaomba, wewe unakaa tu starehe.
Yes.
Lakini mimi kama kuna kitu naogopa, ni kurudishwa kwa shida.
Kweli.
Ni kurudishwa mahali nilikuwa.
Ndio.
Kwa hivyo nikiambiwa niseme fire, naweza sema mara 40.
Ndio.
Fire.
Kwa sababu sitaki mchawi anirudishe mahali alinitoa.
Fire. Ndio.
Hallelujah. Baada ya deliverance, kazi manyumba ikajaa, nyota ikarudi.
Nyota ikarudi. Ndio.
Kuna watu hubadilisha nyota za watu.
Yes.
Kuna watu hubadilisha
nyota za watu.
Si tumesoma?
Ndio.
Soma Genesis 48 tumalize.
Genesis 48
Ehe. 14.
14.
Hebu kuja Karanja na kujeni hapa mbele nionyeshe kitu practically. Si wewe ndio first born. Wewe ndio first born. Eka hivyo. Hivyo niangalieni. Haya, soma.
Genesis 48:14.
Lakini Israeli,
Hiyo ni Yakobo. Lakini Israeli pitanisha mikono.
akaipishanisha Mikono yake. Mkono wake wa kulia akauweka juu ya kichwa cha Efraimu,
Kaka pande hii.
Ingawa alikuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase aliyekuwa mzaliwa wa kwanza.
Ah, hivyo nataka ikuwe hivyo. Mnishike hapa practically.
Practically.
Practical gospel. Practical Sio theory.
gospel.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Israeli Yakobo. Na Yusufu alipoenda nchi ya Misri alipata vijana wawili. Joseph. Mmoja anaitwa Ephraim, mmoja anaitwa Manase na mwingine Ephraim. Sasa baba yao akiwabariki, huka akiwabariki akabadilisha mikono. Akabadilisha karibia.
Mikono.
Unaona huyu, hii mkono ya right inafaa kubariki huyu Manase. Manase ndio first born. Ephraim ndio second. Lakini akapitanisha mikono, akabariki Ephraim na mkono wa kulia. Akabariki Manase na mkono wa kushoto. Si unaona haifai hivyo? Hivyo ndio maisha yako imefanywa. Lakini Israel akamwambia Yusufu, venye nafanya itakuwa hivyo.
Nyota.
Na akamaliza akasema, Israeli wataitisha baraka kwa jina la Ephraim na Manase kuliko jina la Manase na Ephraim.
Ndio.
Kuna kitu unashika?
Yes.
Sasa kama ni wewe nafaa kukasirika na shetani na wabadilishaji wa nyota sana.
Ma first born.
Umeona? Imebadilishwa.
Yes.
Watu watakuwa wakisema Israeli watu wabarikiwe kwa jina la Ephraim na Manase, lakini inafaa kuwa watu wabarikiwe Israeli kwa jina la Manase na Ephraim. Mimi kama kuna mtu anakasirika saa ingine ni mimi. Hivi ndio mambo ulienda mambo ikabadilishwa hivyo.
Yes.
Na mimi nasema leo mikono ikunjuke.
Ndio.
Mikono ikunjuke.
Yes.
Kama wewe ni wa kubarikiwa kwanza, ubarikiwe wa kwanza.
Ndio.
Ndio.
Kama wewe ni wa kutajirika, utajirike mwaka huu.
Ndio. Amen.
Kama wewe ni wa kuolewa, uolewe mwaka huu.
Ndio. Yes.
Kama wewe ni wa kwenda ng'ambo, uende ng'ambo mwaka huu.
Amen.
Kama wewe ni wa kujenga, ujenge mwaka huu.
Ndio. Amen.
Hiyo mambo ya kutubadilishia, tunabarikiwa baada ya miaka 40, tunaenda ng'ambo baada ya wakati tumezeeka.
Ndio. Yes. Ndio.
Mimi nasema kama ni ng'ambo tuende tukiwa vijana.
Ndio.
Kama ni kujenga tujenge tukiwa vijana.
Yes.
Kama ni kubarikiwa tubarikiwe tukiwa vijana.
Yes. Hiyo ni kali.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Nimesema nimekataa.
Hiyo nimekataa hiyo.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Hiyo.
Mimi naomba ukatae.
Hii nimekataa.
Kabisa kabisa. Yusuf akaambia Guka baba yake, Guka ya hawa, umekosea. Guka akasema sijakosea.
Itakuwa hivyo.
Itakuwa hivyo.
We.
Na mimi nasema ikue hivyo.
Amen.
Ubarikiwe wa kwanza.
Ndio.
Ikue hivyo. Upate visa ya kwanza.
Yes.
Nasema ikue hivyo.
Ndio.
Ujenge wa kwanza.
Ndio.
Sema hivi.
Amen.
Simama na miguu yako, nimekufunza ya kutosha. Thank you Jesus. Baba, enda tu mbele za Bwana, mwambie nimejua nyota hutumiwa na watu kujitajirisha, lakini ninaomba siku ya leo nyota yangu isitumiwe kutajirisha watu. Wacha nitajirishe mimi mwenyewe, wacha inifanikishe mimi mwenyewe katika jina la Yesu. Naomba Bwana wa majeshi nisaidie, Bwana wa mabwana. Baba, ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu, ita jina la Bwana, mwambie Jehova, unataka nyota yako ikutangulie, unataka nyota, kibali, kipawa chako kiweze kukuongoza katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwambie Bwana, nataka kibali chako, nataka Bwana wa majeshi. Kuna watu walishika nyota ya msichana wakajitajirisha wenyewe, wacha nyota yangu ikaweza kunirejea katika jina la Yesu. Waliyebadilisha nyota yangu, leo nyota yangu inarejea.
Inarejea siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Inarejea siku ya leo, inarejea, inarejea siku ya leo kwa jina la Yesu. Inarejea, inarejea, inarejea. Tunatangaza na ibada, tunarejeshewa nyota zetu mfalme, tunarejeshewa nyota zetu Bwana wa majeshi, tunarejeshewa nyota zetu mfalme wa ajabu, tunarejeshewa nyota zetu kwa hii madhabahu, tunarejeshewa nyota zetu kwa ibada ya siku ya leo, tunarejeshewa kwa jina la Yesu, tunarejeshewa Bwana wa majeshi, tunarejeshewa siku ya leo mfalme. Hiyo nyota ya ufalme inarejea katika jina la Yesu. Hiyo nyota ya ufalme Bwana wa majeshi, hiyo nyota ya ufalme Bwana wa mabwana inarejea katika maisha yangu, inarejea katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Wacha ikarejea siku ya leo, wacha ikarejea Bwana wa mabwana, wacha ikarejea Mungu wa rehema, wacha ikarejea Mungu wa Israeli, wacha ikarejea asubuhi ya leo, wacha ikarejea nyota yangu, wacha ikarejea nyota yangu Baba, wacha ikarejea nyota yangu mfalme. Baba, nimeteseka ya kutosha, nimeteseka ya kutosha mfalme, wacha nyota yangu ikarejea, wacha nyota yangu ikarejeshwa kwa ibada ya siku ya leo Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu mwenye nguvu na uwezo, wacha nyota ikarejea, wacha nyota ikarejea. Walibadilisha maisha yetu, walibadilisha biashara zetu, walibadilisha maisha yetu, wanaendesha magari, tunatembea kwa miguu. Wacha nyota ikarejea, tukaweza kuendesha magari, tukaweza kuwa mamilionea. Nyota ya milionea ikarejea, nyota ya biashara ikarejea, nyota ya kazi ikarejea, nyota ya kibali ikarejea, nyota ya biashara ikarejea, nyota ya kazi ikarejea. Wacha ikarejea siku ya leo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wacha Baba tukuone kwa ibada ya leo. Tembea na nguvu zako na uwezo, tembea Bwana wa majeshi, tembea ukarejesha nyota, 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 tembea Bwana wa majeshi, tembea Bwana wa mabwana, kwa biashara zetu, kwa maisha yetu Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu. Rabashakata rabashanda rabakoto ribashanda rinae rabakoto ribaboshende rabakoto ribazaya rabakoto ribashende rabakoto ribaboshanda rabakoto ribabozaya rabakoto ribashanda rinae rabakoto ribabozaya robokoto ribaboshende robokoto ribaboshanda rabakoto rimazaya rabakoto ribashanda. Kila mtu Jehova Redeemer atatoka hapa na nyota yake. Kila mtu kwa madhabahu mfalme atatoka hapa na nyota yake, atatoka hapa na nyota yake. Nyota ya biashara inarejeshwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wacha Baba ukatukuzwe, wacha Baba ukainuliwe, wacha Baba ukaonekane, wacha Baba ukajidhihirishe kwa ibada ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Inua mkono juu, sema: Bwana Yesu, nimejua leo ukweli wa neno lako.
Bwana Yesu, nimejua leo ukweli wa neno lako.
Kuna watu hutumia nyota za watu
Kuna watu tumia nyota za watu wanajitajirisha.
wanajitajirisha. Kuna watu wanatumia nyota wanaendesha magari, wanafanya mabiashara kupitia kwa nyota zetu.
Kuna watu wanatumia nyota wanaendesha magari, wanafanya mabiashara kupitia kwa nyota zetu.
Lakini kutoka leo, hiyo nyota ya biashara irejeshwe kwangu, hiyo nyota ya kujenga, hiyo nyota ya gari, hiyo nyota ya milionea irejeshwe kwangu, irejeshwe kwangu katika jina la Yesu.
Lakini kutoka leo, hiyo nyota ya biashara irejeshwe kwangu. Hiyo nyota ya kujenga, hiyo nyota ya gari, hiyo nyota ya milionea irejeshwe kwangu, irejeshwe kwangu katika jina la Yesu.
Na ninatangaza leo, na ninatangaza leo, hakuna mtu atatumia nyota yangu kujitajirisha tena, kujitajirisha tena katika jina la Yesu.
Na nimetangaza leo, na ninatangaza leo, hakuna mtu atatumia nyota yangu kujitajirisha tena, kujitajirisha tena katika jina la Yesu.
Bwana, ninakuomba vile ilibadilishwa mikono, naomba ubadilishe leo mkono wa kuume ukuje juu yangu, mkono wa baraka wa kuume uje juu yangu, nikaweza kubarikiwa.
Bwana, ninakuomba vile ulibadilisha mikono, naomba ubadilishe leo mkono wa kuume ukuje juu yangu, mkono wa baraka wa kuume uje juu yangu, nikaweze kubarikiwa.
Na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata ninaamini.
Na ni katika jina la Yesu nimeomba hata nimeamini.
Baba, ninaombea neno lako siku ya leo.
Tumejua kwamba kuna nyota hutumiwa na watu kujitajirisha.
Ndio.
Tunaitisha hizo nyota ndani ya maisha yetu.
Yes.
Tunaitisha hizo nyota ndani ya biashara zetu.
Yes.
Tunaitisha hizo nyota ndani ya maisha yetu.
Ndio.
Kutoka ibada ya siku ya leo, kila mmoja amesikia injili hii.
Ndio. Yes.
Nyota yake itarejea kutoka leo.
Yes.
Hawataenda hasara tena.
Ndio.
Hawataibika tena, mfalme.
Ndio.
Wabadilishie maisha Jehova.
Yes.
Walibadilishiwa maisha inaishi maisha ya shida.
Ndio.
Walibadilishiwa maisha ya uchungu.
Yes.
Leo tunakataa maisha ya uchungu.
Tunakataa.
Leo tunakataa maisha ya aibu.
Tumekataa.
Leo tunakataa maisha ya madeni.
Tumekataa.
Baba, badilisha hii maisha katika jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Na kutoka siku ya leo, nyota yangu itaniangazia.
Yes. Yes.
Nyota yangu itafungua milango.
Yes.
Nyota yangu itafungua milango.
Yes.
Nyota yangu itakata minyororo katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Baba, nimepokea neno lako na litazaa ndani yangu, na ni kwa jina la Yesu nimeomba kuamini.
Ndio. Yes. Amen.
Amen. Hapa ni Jesus, keti chini. Hapa ni Jesus Winner Joska, mahali kila mtu ni mtu. Wewe unatazama katika runinga. Kwanza ningependa kukuambia ya kwamba Mungu arejeshe nyota yako iliyoibiwa ama kutumiwa kutajirisha watu. Jambo lingine, hujaokoka, ningependa nikuombee, maana kila mtu anahitaji wokovu hata kama tunarejeshewa nyota. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu, Futa jina langu kwa kitabu ya mauti, uandike jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele.
Mimi ni mwenye Samehe dhambi zangu makosa yangu. Futa jina langu kitabu ya mauti, uandike jina langu Kitabu cha uzima wa milele.
Wewe ambao umerudia ombi hilo hapo online, Mungu amekuokoa. Tafuta kanisa karibu na wewe, uingie mahali pale ukaweze kuendelea kumtukuza Bwana.
Ndio. Yes.
Kipindi kitaendelea. Shalom, shalom, peace of God. Amen. Tupigie.